Miongoni mwa haki za mtoto anazozihitaji, anazostahiki kutoka kwa baba yake ni kupewa jina zuri. Na jina zuri ni lile ambalo sheria imetolea ushahidi kwamba jina hili ni zuri. Sasa kuna hadithi imekuwa ni mashuhuri baina ya watu ikionyesha kwamba jina zuri ni lenye sifa fulani fulani, na hii tunaipata katika hadithi ya nne ya siku ya leo katika mtiririko wa hadithi ambazo ni mashuhuri baina yetu zikinasibishwa kwa Mtume alafu hazijathibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi inasema khairul asma'i ma ubida wa humida, khairul asma'i ma ubida wa humida. Majina bora ambayo mnawapa watoto zenu, tunawapa watoto zetu ni yale majina yanayoanza na Abd, Abdullahi, Abdurrahmani, Abdurrahim. Hayo ndio majina bora. Wa humida, na yale ambayo yapo katika format ya Muhammad au Ahmad au Mahmud. Qala anhu Sheikh Al-Albani rahimahullah la asla lahu. Sheikh Al-Albani anasema hadithi hii haina asli yote, haijathibiti. Usahihi wa hadithi, hadithi iliyokuja sahihi katika majina bora ni hadithi inayosema inna ahabba asma'ikum ila Allahi Abdullahi wa Abdurrahmani. Inna ahabba asma'ikum ila Allahi Abdullahi wa Abdurrahman. Hakika majina yenu yanayopendeza zaidi kwa Allah, majina yenu anayoyapenda zaidi Allah subhanahu wa ta'ala ni Abdullahi na Abdurrahmani. Jina likianziwa na Abd si vibaya, linapendeza, au mtu kuitwa Muhammad inapendeza. Ndio maana katika hadithi akasema Abdullahi na Abdurrahman. Na kumuita mtoto Muhammad au Ahmad linakuja katika daraja ya tatu ya kumpa mtoto jina, ambao ni kumpa mtoto jina miongoni mwa majina ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mushkili ni kutumia hadithi hii maubida wa humida kuonyesha kwamba jina linaanza na Abd na jina la Muhammad au Ahmad ndio majina bora. Huu ndio mushkili. Lakini kuwapa majina hayo watoto sio mushkili wala sio tatizo, bali ni katika majina yanayopendeza kuwapa watoto na kuwaita kwa majina hayo. Jazakumullahu khairan.